Namshinda? Yule hata kesi ya bata hajawahi kushinda. Mwanasheria gani yule? Sijui amesomea wapi au amesomea kitu gani kwanza?
Moja ya statement ambazo zinazungumzwa ni kwamba muungano na shirikisho havifanani.
Nini?
Kubaliana na hiyo statement, muungano na shirikisho havifanani.
Sasa umeona walivyokuwa mazezeta wale, walikuja hapa na medali zao za visodo. Sisi hatutaki medali ujue. Sisi tunalitaka kombe. Sisi tunataka kombe. Zile medali zilienda mpaka Ikulu, akapewa ubwabwa, wakadanganywa na ubwabwa akamwachia Feitoto. Zile medali zile. Sasa leo kombe la Muungano ambalo sisi mwaka jana tumelichukua na hatujalidharau, umenielewa, tulilipa heshima yake, lakini huwezi kufananisha kombe la Muungano na shirikisho. Watu ni wahovyo. Yule bwana pie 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 pie, yule msengenyaji yule, yule anasema sema watu mpaka watu wanamrekodi, alisema wenye akili wawili, baba yake na mzee Kikwete. Hakukosea, ndo tunaona hapa. Wao kafananishe Muungano kweli, kombe la 70,000, mimi mwenyewe hiyo hela naitoa milioni 7 mimi nawapa, milioni 70 mimi natoa nawapa. Yaani natoa kwenye akaunti yangu ya Equity nawapa milioni 70. Yaani thamani ya kombe lile mimi naweza kuligharamikia, naweza nikaenda pale nikalivunja nikatoa hela nikamwambia kachukue ni jengine. Shida iko wapi? Mmemaliza?
Bado.
Nilikuwa na hasira.
Hasira za nini Kei?
Wewe umechelewa.
Na mmeshinda.
Nilikuwa na hasira na hawa waha wakopesha vyombo hao.
Wamefanyaje?
Eh? Si wanataka kujifanya wao wanayaweza.
Wamefanyaje?
Hapo wamesahau kwamba mnyama yuko finali.
Shughuli ilikuwa iwe ngumu.
Safari tumesema kiporo kinachokaribia kuchacha tunakipasha moto, tunachukua chumvi na ndimu, tunakata chombo, tunakula. Hakuna kiporo kitakachochacha.
Leo shombo la dagaa mmelikata. Maana huyo alikuwa dagaa.
Tumelikata. Tena dagaa mwenyewe yule anaitwa Taa yule, ana harufu kama mkojo. Tumelikata.
Kwa viporo vyote mna hakika mtaviweza?
Safari hii kwa mechi zilizobaki, kwa aina yoyote ile, mnyama anataka alama 3.
Kwa kila kiporo kina
Na tunafurahi kwa sababu sasa hivi tunazungumziwa sisi tu. Habari za Muungano kuishi naye. Sasa hivi ni mechi ya Simba na Waha.
kumbe muungano mlikuwa mnawafuatilia mabingwa wa muungano.
Wa nini? Sasa lile kombe lao mimi sina toa langu benki nalinunua.
Okay.
Milioni 70 mimi nishinde na umri huu. Yaani umri wa miaka 25 nishinde na milioni 70.
Mlitamba mpochukua nyie msimu uliopita.
Nini? Tulitamba wapi bwana? Sisi tuliliheshimu. Sasa ona walivyokuwa machizi. Eti leo hii
Nyie hamliheshimu. Hamliheshimu kombe la muungano.
Tunaliheshimu, lakini huwezi kufananisha kombe la Muungano na shirikisho barani Afrika. Wewe utakuwa katika wale wenye akili, utakuwa wewe ni useless.
Unawaambiaje mara baada ya ushindi wa leo?
Wakina nani? Tutakuambia ni kwamba barua imetoka, CAS wametupilia mbali ule uchafu wao, mechi iko pale pale. Na kama walitarajia sisi tutaangukia pua safari hii, sisi tuangukie pua. Tumejipanga, yani kwa namna yoyote ile. Wao unakuja unaahidi watu eti milioni 100, wawape hata milioni 50, wamepambana watoto wa watu. Hey.
Ila kwenye barua si wana nafasi ya kuanzia huku nyumbani?
Hapo ambapo waliwaambia wajiuzuru, walimwambia askari ajiuzuru.
Lakini si wanaweza kuanzia.
Kuruka kwa marage ndo kuiva kwake bwana. Wale hawana akili mpaka mwanasheria wao. Sijui hata wamemtoleaga wapi. Mwanasheria gani unajua kushinda kesi yoyote? Yule hata umpige yule hata umpige kibao yule. Ukienda mahakamani unamshinda. Yaani mwanasheria wao hata tuwapeleke wale mbuzi wetu wale wale wakimbia siku ile. Mwanasheria wao na mbuzi wetu wale. Mwanasheria wao anashindwa kesi, mbuzi wetu anashinda.
Mashujaa kuwa pungufu imekuwa afadhali kwenu nyie kupata ushindi. Nani unamwangalia?
Kwa nimeona mtu kama mashujaa.
Tunawatafuta bado.
Wamenikera leo. Wamenikera sana.
Wamebana, wameachia. Bana, wameachia.
Maliza interview.
Nimekuuliza, wao kuwa pungufu imekuwa kama afadhali kwenu leo hii.
Hata angetimia goli lilikuwa linapatikana kwa aina yoyote ile. Yaani safari hii hata kwa pua tutafunga na tunaenda kuchukua alama 3. Kivyo vyote vile.
Hata
Anayetumwa tunampiga, anayemtuma tunampelekea maumivu.
Kei akiwa kipa
Hata Mangungu akiwa mchezaji namba 9 pale.
atafunga. Performance ya Ateba unaizungumziaje leo hii?
Yeah.
Ateba
Hakuwa na performance nzuri sana. Yes, kuna namna anatakiwa abadilike. Nafikiri mwalimu anatakiwa kukaa naye na kumuelewesha. Kwa nafasi ambayo hapo nayo ni striker ambaye ni tegemeo la timu. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa avibadilishe. Lakini all in all amefunga penalti zote mbili. Ana magoli 10.
magoli 10.
Wenye penalti zetu tumerudi.
Nyie ndio wenyewe?
Penalti zetu.
Mnajijua. Hamkatai.
Na za halali.
Hazichambuliki. Anaichambua.
Penati hazina kipengele. Vipengele waje navyo wao wachambuzi.
Shukrani sana.
Wanao wataongea.
Mechi inayofuata JKT.
JKT mwenetu.
Hebu rudia hapo.
Mwenetu.
JKT mwenyewe.
Na tunaenda kucheza naye Tanga nafikiri.
Isamuhyo imerudi.
Imerudi eh? Sawa. Tutaongea na Jemedari sasa hivi.
Mtaongea nani? Kwamba mnaimudu sana JKT.
Jemedari tunazungumza naye kikubwa.
Kumbe ndio namna ya kula viporo vyenu.
Tumesema hakuna kipolo kitakachocha zai. Vipolo vyote vitalika.
Shukrani sana.
Na wachambuzi tumewapa stori za kuongea. Raha sana. Juu ulipoa.
Kizungumza viporo vyenu vyote, Young Africans bado wana alama moja juu yenu. Kushinda huu mchezo umewapa imani kubwa sana kuelekea kwenye mbio za ubingwa bado.
Kushinda hii mechi ya leo ni kwamba sisi matumaini ya ubingwa yako pale pale. Hao walikuwa wanatuchelewesha wakati, tulikuwa Simba lazima ishinde. Kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba Simba hatapoteza mechi iliyobaki. Na Yanga tunawasubiria, tarehe itapangwa. Tarehe itapangwa na Yanga dabi atacheza. Yaani hiyo ni lazima. Wameenda kasi, wamegonga mwamba, wamerudi. Umeelewa mpaka hapo? Viongozi wa Yanga wamekuwa ni waongo sana, wanadanganya sana wanachama wao. Wale wadanganya kuhusu Ngoma kwamba wameshamaliza Ngoma akaja Simba. Wale wadanganya kuhusu Kagoma kwamba mikataba walituonyesha kina Kamwe, nao wakawa ni waongo. Wametudanganya kuhusu Morrison, kumbe ni waongo. Wakatuambia tunaenda kasi. Wakatoa dola 150 kwamba ikiwezekana kula labda atashinda ile kesi, lakini kesi imerudishwa tena TFF hapo. Kwa hiyo Yanga kila kitu wanachofanya wanafeli. Kwa hiyo Simba ndio timu ya mpira. Hawajawahi kufanya mambo ya kesi wakashindwa. Wao wamesimama katika mpira, hawajasimama katika mambo ambayo sio ya mpira. Hivi leo Yanga Afrika jana wameshindwa kusherehekea ushindi. Wamechukua kombe Zanzibar, lakini wameshindwa kusherehekea ushindi baada ya kupata barua kutoka kasi. Hivi leo wangekunywa supu, lakini wameshindwa kunywa supu kwa sababu ile barua. Ile barua imewatoa katika nje ya mchezo kwamba dabi sasa hivi TFF muda wote bodi itapanga siku ya dabi. Kwa hiyo Yanga Afrika wakae sawa, waje wamkabe Mpanzu. Kwa sababu kumkaba Mpanzu inatoka ufanye kazi ya ziada, na Yanga wanatukwepa sisi kwa ajili ya mtu mmoja tu, Mpanzu. Kama Kibu Denis aliwasumbua, zikapatikana penalti tatu, refari akakataa. Je, na Mpanzu kaongezeka, wewe unategemea siku ya dabi itakuwa vipi? Hii ndio Simba kimataifa. Hii ndio Simba inawakilisha Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio Simba inawakilisha kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ndio Simba inaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna mtu anaweza kutuzuia. Hawa walijivana ni wagumu, lakini huwezi kumzuia mtu mkubwa. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Huwezi kuizuia. Ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Ndio kilichoonyeshwa siku hii ya leo.
Mchungaji, umezungumza kuhusiana na swala la kasi ambalo tunakuja hapo kidogo. Kwanza, ulipokeaje hii taarifa na ulitegemea kwamba itatokea hivi, Yanga kwenda kasi na kushindwa kesi?
Na wajua Yanga ni watu wa kufeli siku zote. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu Yanga ameenda kasi, nikajua Yanga haiwezi kufaulu. Kwa sababu lazima upate nakala ya hukumu ya kutoka hapo bodi ya ligi ya Tanzania ndio uende nayo kule uende kudai. Sasa unaenda kudai wakati una nakala. Yaani unakata rufaa wakati nakala ya hukumu una. Yanga ni watu wa ajabu sana. Inaonekana Yanga sio watu wa mpira. Kwa hiyo kilicho sio watu wa mpira kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio professional.
Yanga.
Wanafanya vitu ambavyo sio vya mpira. Kwa hiyo